Mawasiliano au calling center.
Hello, kituo cha mawasiliano Tanzania Investment Center, karibu.
Asante, habari za kwako?
Nzuri, habari yako?
Nzuri. Samahani, nilikuwa nataka kujua, nataka kuwekeza Tanzania, nafanyaje na kuna ni gharama gani kuwekeza?
Karibu. Okay, ukitaka kuwekeza Tanzania kupitia kituo cha uwekezaji Tanzania, tunasajili miradi ya aina tatu. Miradi ambayo inamilikiwa na wazawa kwa 100%, inabidi mradi uwe na thamani ya dola 100,000 au kiasi cha fedha za Kitanzania kinacholingana na kiasi hicho.
Ndiyo,
Na iwapo wewe ni Mtanzania lakini umepata mbia mgeni, kiasi cha mtaji kinachotakiwa ni dola 500,000 au kiasi cha fedha za Kitanzania kinacholingana na kiasi hicho.
sawa. Ndiyo.
Kazi hizi zimekuwa zikifanyika, lakini sasa tunataka zifanyike katika namna bora zaidi. Kuwe na mtu ambaye masaa ya kutosha, ana muda wa kutosha kuzungumza na wawekezaji, kuzungumza na watu ambao wanatafuta taarifa za uwekezaji, taarifa sahihi. Na hii ni kuondoa uwepo wa tunaweza tukasema ni njia nyingine ambazo zinakuwa sio sahihi au zinatoa taarifa ambazo sio sahihi kwa wawekezaji. Kwa wawekezaji, nyinyi kama waandishi wa habari tuna imani mtatusaidia. Nyinyi wenyewe mnaweza kuwa wawekezaji au mnafahamu wawekezaji au mnawasiliana na wawekezaji. Basi mwapatie taarifa kwamba sasa wakitaka kupata taarifa za uwekezaji sahihi katika kituo chetu cha uwekezaji kuna huduma ya namna hiyo. Na kuna simu ambazo nitawasomea lakini baadaye mtazipata, ambazo wawekezaji hao au watu wanaotafuta taarifa za uwekezaji watakuwa wakizipata kama ilivyo katika vituo vingine. Hapa tuna namba tatu. Ya kwanza ni 0734 98 94 70. Namba ya pili ni 0734 98 94 71. Na ya mwisho ni 0734 98 94 72. Mtazipata kwa usahihi kabisa baadaye, lakini hizi zitakuwa zinatumika kwa watu wanaotafuta taarifa za uwekezaji, wanaotaka kupata ufafanuzi zaidi, wanaotaka kujua fursa ziko katika maeneo gani, labda wana mambo yao wamekwama. Itakuwa sasa ni rahisi kuliko kutafuta mtu mmoja mmoja, kutafuta ofisi moja moja, kuzunguka na barua. Pale pale alipo anaweza akafanya huduma bila kulazimika kutembea. Lakini kitu kingine ambacho ningependa nichukue nafasi hii kueleza ni kwamba kituo chetu kipo katika maboresho makubwa na ya haraka. Nadhani kama mlifuatilia katika hotuba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu wakati akihitimisha mawasilisho ya wizara yake ambayo na sisi tuko mle, alizungumza kwamba katika mwaka ujao wa fedha kutakuwa na mfumo ambao tunaita ni electronic single window, ili mtu aweze kufanya mahitaji yake yote ya kurasimishwa katika uwekezaji kwa kutumia mfumo wetu wa TEHAMA, mfumo wa kidijitali. Kazi hiyo imekwisha anza, kituo kimeshapata rasilimali na watu wa kutengeneza huo mfumo. Tuna uhakika kwamba ndani ya miezi mitatu kuanzia leo, maana kazi inaendelea, itawezekana sasa huduma zote ambazo wanazipata katika kituo cha pamoja kuzipata katika mfumo wa hiyo tunaita ni single window electronically, au kutumia digital au kutumia TEHAMA. Kwa hiyo hayo ni maboresho mapya ambayo tunategemea katika uwekezaji yatatusaidia sana. Yatasaidia nini? Yatasaidia vitu vikubwa vitatu. Moja ni kupunguza muda ambao unatumika katika kufanya hizo processing za investment. Lakini cha pili, tunapunguza gharama. Gharama kwa mtu ambaye anataka kuwekeza, ile nenda rudi na kuonana na watu tofauti tofauti, vyote anaweza akavipata akiwa sehemu moja. Lakini kitu kingine cha muhimu ni kuondoa urasimu, tunaita red tapes.
Kwa hiyo tuna hakika hivyo vitu vitatu tukivipunguza sana au vikiondoka kabisa, tutakuwa katika mfumo mmoja na nchi ambazo duniani wanasema zinafanya vizuri katika kuwa na mazingira mazuri ya uwekezaji. Na mnafahamu Mheshimiwa Rais wa awamu ya sita katika hotuba zake zote amekuwa akizungumzia hili swala kwamba kuhakikisha tunaondoa urasimu katika uwekezaji, tunapunguza mlolongo katika kuhudumia wawekezaji. Kwa hiyo hiyo ni ufumbuzi wa pili ambao katika miezi mitatu labda ikikamilika tutaitana tena hapa kwamba sasa mfumo huo umekamilika na utafunguliwa rasmi.
Naitwa Zaki Mbena, ni mkurugenzi kutoka Taasisi ya Sekta Binafsi Tanzania. Kubwa lingine ambalo linafanya sisi tuwepo katika muktadha huu, lakini pia katika hadhara hii muhimu, ni ushirikiano ambao ni muhimu kati ya sekta ya umma na sekta binafsi katika kufanikisha. Na katika jitihada za kufanya hili liwe na mafanikio mazuri, Taasisi ya Sekta Binafsi Tanzania kwa niaba ya wadau wa sekta binafsi tuna mchango ambao tunautoa katika kuboresha mazingira ya uwekezaji hapa nchini, lakini pia kuleta ufanisi kwa jinsi ambavyo wawekezaji wanahudumiwa katika nchi yetu. Na kwa wale ambao mmekuwa mkifuatilia, tuwapongeze kwanza TIC pamoja na wizara katika hili ambalo limeletwa sasa, huduma ya kuwasikiliza wateja kwa njia endelevu kutumia calling center. Lakini taasisi hii au kituo hiki cha uwekezaji kilishakuwa na initiative nzuri sana iliyowekwa pamoja kati ya kituo na Taasisi ya Sekta Binafsi Tanzania ya kupokea malalamiko, maoni na mrejesho kutoka kwa wawekezaji wakiwa nchini. Kwa Kiingereza tunaita ni Investors Complaint Bureau, baadaye ikaletwa ikawa ni Feedback Bureau, lakini Taasisi ya Sekta Binafsi ikaona vema kuboresha namna tunavyosikiliza na kuyapokea maoni na kuyachakata. Kwa hiyo tukaleta pendekezo la kuwa na mfumo wa kimtandao wa kuyapokea, kuyachakata na kutoa mrejesho wa maoni kutoka kwa wawekezaji, ambayo kwa wale ambao walikuwa wakifuatilia hotuba ya Mheshimiwa Rais aliyotoa bungeni mara ya kwanza, alizungumzia ushirikiano muhimu kati ya TPSF na serikali katika kuanzisha kuendesha mfumo huo ambao utafanyika kimtandao, ambao ni Online Investor Feedback Platform. Kunapenda nitumie fursa hii kuwaambia na kuhakikishia wawekezaji waliopo tayari Tanzania na wale ambao wanatarajia kuja kwamba mfumo tayari umeshakamilika, prototype imeshaandaliwa, iko tayari. Tuko katika hatua za mwisho za kukabidhiana za kiutawala za mfumo huo, na utaendeshwa kwa ubia kati ya sekta binafsi na serikali kama ambavyo Mheshimiwa Rais ameeleza na kuelekeza. Na utafanya nini? Utakuwa na faida gani? Kwanza, utapunguza muda unaotumika kutoka wazo, pendekezo au lalamiko kutoka kwa mteja kumfikia yule linayemhusu katika kutafuta suluhisho. Lakini mfumo huu pia utaunganisha jitihada za pamoja za taasisi na mamlaka mbalimbali za usimamizi, za udhibiti na utoaji huduma kwa wawekezaji ili kuhakikisha kwamba yale maoni yanawafikia kwa haraka, lakini pia yanapata response sahihi. Lakini mfumo huu pia utakuwa namna nzuri ya serikali kupata taarifa za wawekezaji na jinsi ambavyo wanaendelea kufanya kazi katika nchi yetu. Itatupa mrejesho sio tu hasi, lakini mrejesho chanya wa mambo gani tunayafanya vizuri.